Yatamannayanna ahadukum almaut min dhurrin asaba, asitamani mmoja wenu kifo kwa sababu ya tabu zinazomzonga, kwa sababu ya misukosuko ya dunia, kwa sababu ya maisha magumu, kwa sababu ya maonjo mbalimbali, ukasema natamani ningekuwa sipo katika hii dunia, ukatamani kufa. Na wengine wakafika mpaka kucommit suicide, kama tunavyozungumza kwamba maradhi makubwa leo ni stress au kumahanika au msongo wa mawazo, ikafika pahali mtu akajitoa uhai wake. Sisi Waislamu tunaambiwa la yatamannayanna, tena kwa msisitizo, asitamani, asitamani mmoja wenu almauta min dhurrin asaba, kwa sababu ya mitihani yaliyomshukia. Fa in kana la budda fa'ilan, ikiwa mtu hana budi kutamani kifo, yani dhurufu zinaonekana huyu mtu hana budi, anataka kufa tu. Mtume akasema ikiwa hakuna budi unatamani kufa au unataka kufa, falyaqul, basi sema maneno haya, omba hii dua, Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khayran li wa amitni idha kanat alwafatu khayran li. Pengine mtu ameugua miaka 3, 5, 7, 10, haponi, naona nateseka tu, basi aombe dua hii. Anataka kufa, akiasitamani kufa, aombe dua hii,